Karibu tena mtazamaji wangu wa BM Daily Politics. Wakenya kutoka kwenye kijiji kimoja kule Mavoko, Machakos County, wanakadiria hasara ya shilingi milioni 5 baada ya watu ambao wasiojulikana kuwavamia ile sehemu ambayo walikuwa wanaishi wakati wa usiku na kuanza kubomoa yale majumba ambayo yamejengwa kwenye ile ardhi ya ekari 50. Na mtazamaji, kumekuwa tu na fununu na dalili ya kuonekana ya kwamba kuna watu ambao wanatoka kwa serikali wamekuwa wakifika kwenye ile sehemu na kuwatishia wale wakaaji wa ile sehemu ya kwamba watakuja kufanya ubomoaji katika ile ardhi ama kubomoa yale majumba ambayo yamejengwa kwenye ile ekari, kwenye yale majumba ambayo yamejengwa kwa ile ardhi ya ekari 50. Na mtazamaji, cha kushangaza ni kwamba wale watu walikuja na maofisa wa usalama wakati wa usiku, maofisa wa usalama ambao hawakuwa na uniform na walikuwa wamejifunika, wakakuja na bulldozer na wakaanza kubomoa yale majumba. Na kulingana na ripoti ambazo tunazipata kutoka kwa wenyeji wa pale ni kwamba hakuna chochote ambacho waliweza kukiokoa, hawakufaulu kuokoa chochote kwa sababu wale maaskari ambao walikuwa wamejifunika hawakuwapatia nafasi wenyeji waweze kuokoa mali yao. Na wale ambao walijaribu kupingana na wale maofisa wa usalama, mtazamaji wangu, waliweza kuumizwa. Wale ambao walikuwa wanapinga hilo zoezi lisifanyike waliweza kuumizwa na wale maofisa wa usalama. Na inasemekana ya kwamba hii ardhi, mtazamaji wangu, imenyakuliwa na mtu ambaye ni maarufu ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Na kulingana na vile hizi habari, mtazamaji wangu, zimeweza kuchapishwa kwenye mitandao ya kijamii, zinasema ya kwamba according to reports, the goons were allegedly accompanied by a contingent of armed police officers who blocked the families from protesting. Kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji wangu, wale maofisa wa usalama ambao walifika pale ili kusimamia lile zoezi liweze kufanyika, yale majumba yabomolewe, wale maaskari walikuwa wamejihami na bunduki na walikuwa wamefunika nyuso zao wasitambulikane. Na walifika pale nyakati za usiku wakati watu wamelala. Watu tu wale wenye yale majumba walikuwa wamelala, lakini usiku wa manane ndio walisikia ubomoaji umeanza kufanyika. Kwa nini mtazamaji wangu, kama ilikuwa ni halali, ule ubomoaji ulikuwa ni wa halali, kwa nini haukufanyika mchana? 10 of ununiformed, masked, armed police officers reportedly harassed the residents, alleging the land belonged to a government agency. Those who tried to protest were injured in the process and were subsequently forced to seek medical attention at a nearby hospital. Mtazamaji wangu, wale maofisa wa usalama walikuwa wamejipanga kwa jambo lolote ama kupambana na mtu yoyote ambaye atajaribu kupinga yale majumba yasibomolewe. Na kuna watu kadhaa ambao waliweza kuumizwa katika zile harakati za kutaka kuokoa mali yao na kutaka kusimamisha ule ubomoaji wa yale majumba yao usiendelee pale kwenye kile kijiji kimoja nimekuelezea pale Mavoko. Na kulingana na habari ambazo pia mtazamaji wangu tunazipata kwa wale wakaaji ama wenye ile mali ambayo iliweza kuharibiwa, wanasema ya kwamba a few days ago we saw unknown people. They claimed that they had come to demolish the houses but didn't have the legal documents. They showed up at night while we were sleeping and demolished the houses.
Hmm? Nasemaje? Kazi. Kazi ndio ile. Kazi hakuna. Kwa macho.
Mtazamaji, hawa ambao wanabomoa lile jumba hawakuwa na stakabadhi za kuoneshana ya kwamba wanakuja kubomoa yale majumba.
Na wamekuwa tu hapo awali, mtazamaji wangu, wakitishia wale wenye ile sehemu ya kwamba watakuja kufanya ubomoaji. Lakini hawawezi tu kuja kufanya ubomoaji bila stakabadhi za kuoneshana ya kwamba hawa ambao wanaishi pale wanaishi kinyume na sheria ama hawana zile stakabadhi ambazo zinawastahili wao kuishi kwenye lile eneo la ekari 50. Lakini hao ambao walikuja kubomoa walikuja tu kuwavamia na kubomoa majumba wakidai ya kwamba ile ekari 50 ni ya serikali. Mtazamaji wangu, ni jambo ambalo linastahili kuangaliwa na hii serikali ya William Samoei Ruto kuhakikisha kwamba kila Mkenya anapata haki yake, kwa sababu hii ni kugrab land cha lazima, mpaka unakuja na maofisa wa usalama usiku, na tena unakuja na maofisa wa usalama ambao wamejifunika nyuso zao wasitambulikane. This is land grabbing, mtazamaji wangu. Na mwingine amesema ya kwamba I did not have much time to save anything and I have lost property worth approximately 5.2 million. Wale maofisa wa usalama ambao walikuwa wameandamana na ile kifaa ambacho kilikuwa kinafanya ule ubomoaji hawakutaka mtu yoyote aweze kuokoa chochote. Na ile ni shughuli, mtazamaji wangu, ilifanywa illegally kwa sababu ilifanywa usiku. Kama kingekuwa ni kitu ambacho kinafanywa kwa njia ambayo ni sahihi, kingefanyika mchana. Lakini waliwavamia maeneo ya usiku, mtazamaji wangu, walivamiwa nyakati za usiku. Na ndio manake unaona hata wale wa Kenya hawakupewa nafasi ili waweze kuokoa mali yao ambayo ilikuwa pale. Na kuna mmoja amesema ya kwamba alipoteza mali ambayo inakadiriwa kuwa ni ya shilingi milioni 5.2. Hiyo ni mali mingi sana, mtazamaji wangu, ukiwa umeitafuta kama Mkenya, unajua vile ambavyo, mtazamaji wangu, ndio upate milioni 5 inakugharimu hapa nchini Kenya. Na sasa wewe baada ya kusave ama kuchukua loan kujenga nyumba yako, serikali inakuja usiku. Inakuja usiku, mtazamaji wangu, na maofisa wa polisi ambao wamebeba bunduki. Wanakuja wanaharibu ile mali yako yote, eh? Na hakuna mahali popote ambapo unaweza enda kuuliza. Hii ni serikali, mtazamaji wangu, ambayo inanyanyasa wananchi na ni jambo ambalo linastahili kukoma ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Na mtazamaji, nitakomea hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.